Ni Habari za Sasa na Radio Maisha, stesheni namba moja nchini.
So I'm saying I accept the outcome of the vote and congratulate Mr. Yusuf.
Tumekasirika because Baba for the longest time has been losing election, but he has never conceded defeat. But leo as a old man unakubali kushindwa na uko 22 na tulikuwa tumebakisha tu kidogo mazee.
In 2027, we need Baba, we demand Baba in the ballot. If Baba will not be in the ballot, there will be no election. That's what we are saying.
Nam ni saa 3 asubuhi majira ni Afrika Mashariki, na hizi ni Habari za Sasa za Radio Maisha, stesheni nambari moja nenye habari zinazoaminika zaidi kote nchini. Mimi ni Sam Amani. Wakazi wa jiji la Kisumu wameendelea kutoa hisia zao kufuatia matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, ambapo mwaniaji wa Kenya katika uchaguzi wa Raila Odinga alibwagwa. Wakazi hao ambao mchana mzima wa jana walikusanyika katika eneo la Kondele kufuatilia uchaguzi huo walionyesha ughadhabishwa na matokeo ya uchaguzi huo, ila wameeleza kwamba watasalia kumuunga mkono Raila Odinga ambaye sasa wanataka arejee nchini ili aweze kuendelea na harakati zake za kisiasa.
Kwa mimi naitwa Eric Odeo from Ahero. Mimi ni mtu wa Kisumu County. Mimi niko sawa kabisa kama Raila hajapata hii kiongozi. Tunataka yeye arudi Kenya, arudi hapa Kenya tupigane hii ya raia wa Kenya. Sasa tuko gangari hapa hapa kwa ndalama ni aje?
Kama Raila amelose, lakini Kisumu bado tunapenda baba. Kura 2027 Raila lazima kuwe president. Na hapa Kondele bado tunajua ni Raila ndiye atakuwa president. Yangu ni hayo.
Yes, mimi naitwa Austin Odhiambo. Mimi kitu nimefurahia sana isipokuwa hajapata huko. But akirudi hapa Kenya, bado next time bado akijaribu, lakini bado atapata tu bado. Bado tunamuombea.
Namna huko kaunti ya Trans Nzoia, Wakenya walikuwa na haya ya kusema.
Nasherehekea matokeo sana. Maombi yangu kama mimi binafsi, nilikuwa naona Raila asipate hii kitu, ili hii kiburi ya Kasongo ilikuwa inaenda kutumiza sana. Hiyo kupoteza kwake, siasa ndio sasa imeanza. Najua Raila amekuwa akitusaidia kwa uchumi, amekuwa akitusaidia vitu vingi sana. Arudi Kenya atusaidie kama Kenya. Kungekosa mtu wa kukosoa wao wa vinara wenye.
Jina langu ni Erikson Barasa Wechenje. Mimi sijafurahia baba kujiondoa kwa race kwa sababu nilikuwa nataka mzee aende AUC ili kwamba Kenya tuweze kunufaika na experience mingi ambayo amekuwa nayo tangu aanze mambo ya siasa. Kwa hivyo wakati anarudi nyumbani sasa ni kama azima yake ya siasa imefika mwisho, kwa sababu hana uwezo pia kusimama 2027, miaka yake itakuwa imesonga, na pia Wakenya tushapoteza imani na yeye kuwa rais. Mimi naona kama Kenya tumepoteza kwa sababu angeshinda Kenya tungefaulu, Afrika ingefaulu. Rais William Ruto ndiye amefanya hata baba akapoteza zaidi. Yeye hakuwa na nia nzuri kusupport baba. Yeye alikuwa anataka baba aende huko ndiye akuja paanza kutudhulumu, ndiye afilisisha kabisa opposition. Lakini baba wacha rudi tu, kama atatusaidia bwana opposition itakuwa sawa, lakini kama atafanya kazi na Ruto, sisi wa Kenya tutafukuza wote, tutatoa wote 2027 tuwapeleke nyumbani.
Tumeona baba mwenyewe ameona mbio imemshinda, so venye amejiondoa, tumepata AU chairman mpya. Sasa kama Mkenya, wacha tupokelee baba arudi nyumbani. Amejaribu kadri ya uwezo yake, akuja atengeneze mambo ya nyumbani, at least nyumbani tutakuwa tuko sawa. Baba, welcome back home. Tunaomba akuje kwa debe.
Na wito umetolewa kwa viongozi wa kisiasa waliochaguliwa kwenye dhifa mbalimbali za uongozi kushughulikia matakwa ya wananchi kikamilifu. Kwa mujibu wa mwakilishi wa wadi ya Sabaki na bunge la Magarini Rose Baraka, viongozi wana jukumu la kuwaleta pamoja vijana hasa kupitia masuala ya michezo ili kuepusha kujiingiza katika visa vya uhalifu. Akizungumza wakati wa mashindano ya mwisho ya michezo katika uwanja wa Sandoki huko Kilifi, kiongozi huyo aidha amesema kwamba hatua ya kujumuisha vijana pia itasaidia kupunguza visa vya mimba za mapema miongoni mwa matatizo mengine.
Bora nikose, lakini ndoto za wananchi wangu wa Sabaki zitimie. Kuna talanta tofauti tofauti, tunataka tuweke vijana wote kwa pamoja ili tuhakikishe Sabaki yetu mambo ya uhalifu imeisha. Wasichana sasa nao tumewashikilia kwa sababu naona katika Sabaki, mimi tangu niliingia nilikuja nikashtuka, kumbe Sabaki ndo katika Kilifi County ina lead kwa mimba za mapema. So mimi nimewaweka bega kwa bega ili nihakikishe tunaepukana na hizo mimba za mapema.
Kimataifa ni kwamba mkuu wa jeshi la Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba anasema kwamba wanaweza kushambulia mji wa Bunia uliopo mashariki mwa Kongo Ikiwa vikosi vyote vilivyopo katika eneo hilo havitojisalimisha ndani ya saa 24 zijazo. Kainerugaba ambaye ana historia ya kuchapisha maoni yake yenye utata wa juu zaidi ya mambo mbalimbali amesema kwamba ana mamlaka aliyopewa na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda ambaye pia ni baba yake. Lakini hata hivyo, msemaji mkuu wa jeshi la Uganda amesema hawawezi kulizungumzia suala hilo kwa sasa. Tishio hilo sasa kutokana na afisa mkuu wa kijeshi wa Uganda ambaye anatazamiwa kuwa mrithi wa baba yake linazidisha hofu kwamba mzozo kati ya vikosi vya Kongo na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda unaweza kugeuka na kuwa vita vya kikanda. Siku ya Ijumaa, waasi wa M23 waliingia kwenye mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa Kongo wa Bukavu. Dakika ni 7 baada ya saa 3 asubuhi, na ndizo habari za sasa za Radio Maisha, stesheni nambari 1 yenye habari zinazoaminika zaidi kote nchini. Mimi ni Sam Amani.
Taarifa za matukio kadri yanapotukia kutoka Radio Maisha. Hizi ndizo habari za sasa.